Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, leo bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya studio zetu za Al Ameen TV tumefikiwa na mgeni, naye atajitambulisha mbele yenu. Ni mmoja katika vijana ambao bismillahi masha Allah wanazipamba hadhara zetu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndani ya mji wetu huu wa Dar es Salaam na nje ya mji wa Dar es Salaam. Tunamkaribisha sana katika studio zetu za Al Ameen TV ili tupate kuzungumza naye mawili matatu ambayo yanamhusu yeye, kupata kumfahamu jina lake, uzawa wake, safari zake za kimasomo, mpaka hapa alipofikia. Yani haya hatuwezi kusema ni udaruweshi, lakini yale mapenzi yaliingia ingia vipi mpaka akawa anaweza kuumiliki uwanja katika hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana mgeni wetu katika studio zetu za Al Ameen TV.
Asante.
Leo watazamaji watafurahi sana kwa kukuona katika studio zetu za Al Ameen TV.
Naam, kwa jina naitwa Darwesh Seif ama Sharif Sefu. Seif Kirunga, ni Mdengereko. Mdengereko wa Jaribu Mpakani.
Una Sharif Seif au Darwesh Seif.
Naam.
Aya, Seif nani kwa majina kamili?
Naitwa Seif Sultani Kirunga.
Seif Sultan Kirunga.
Sultani Kirunga.
Taban. Haya, umezaliwa mwaka gani na wapi umezaliwa?
Nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 1979. Dar es Salaam.
Umezaliwa Dar es Salaam. Bismillah, mashaallah. Katika familia yenu, katika uzawa mmezaliwa wangapi?
Tumezaliwa watu 7.
Mmezaliwa watu saba. Wanawake,
Wanawake 4, mmoja ameshafariki.
Allah arhamha.
Na wanaume 3.
Mmezaliwa wote baba mmoja.
Baba mmoja mama mmoja.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Baba alikuwa ni shekhe,
Na baba yangu ni Sheikh, ndiye ambaye muasisi wa Madrasatu Mujtahida,
ndio. Bismillah, mashaallah.
ambayo inaongozwa na Sheikh Mcheni hivi sasa.
Na bismillah.
Kwa hiyo ndiye alikuwa muasisi. Kwa hiyo ni shekhe, alikaa miaka mingi Magomeni, baadaye akahamia Manzese huko Mburahati.
Na unakumbuka chochote kuhusiana na marehemu baba, Allah yarhamhu, alikuwa amesoma kwa nani katika zile harakati zake za kimasomo?
Hapana, kwa tarehe yake kwamba yeye alipitia wapi, alimsoma nani, tarehe hiyo kweli sijapata bahati ya kukaa naye na kumuuliza, lakini ninavyojua baba yangu alikuwa ni mtu ambaye ni shekhe na alikuwa ni mtu wa aswati, alikuwa msomaji tajwidi.
Wapo katika wale ambao marafiki zake, masahib zake, nafikiri utakuwa umediriki kuwafahamu.
Moja katika marafiki zake Sheikh Gaba marhumu, naye Sheikh Kione naye marhumu, na Sheikh Ramadhan Mangara. Hawa ni marafiki zake ambao wa karibu nilikuwa nawajua.
Sheikh Gaba, kwa maana ile kuna ile madrasa moja inaitwa Azhari Gaba.
Azhari Gaba wa Misri. Yule alikuwa ni rafiki yake na ndiye ambaye mimi alinipeleka kusoma madrasa ya awali pale kwa Sheikh Gaba. Kwa hiyo nilitokea pale.
Aha, okay. Kwa hiyo katika wale ambao walikuwa wametaamal na mzee, wengi katika wao tayari
Umeshafariki.
wamekwisha fariki.
Na
Kwa hiyo kama nitakupa kazi tuitafute tarehe ya mzee, tunaitafutia wapi?
tunaweza tukaipata, naweza kuipata kwa kuamiliana na wale wanafunzi wake wakubwa wakubwa wa zamani ambao amewasomesha. Nafikiri watakuwa na tarehe yake vizuri
Basi tuna haja insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe mbele tunapokwenda, tuitafute historia ya mzee ili tupate kuiweka kwa ajili ya vizazi vya baadaye insha Allah.
insha Allah.
Haya, katika safari yako ya kimasomo, madrasa yako ya kwanza kusoma ni madrasa gani?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa, marehemu baba alikuwa na darsa baada ya kuasisi madrasa ya Mujitahida. Maisha yake alipohamia huku Mujitahida akawa inaendelea na kula, alifungua madrasa Mabibo, lakini alikuwa na darsa la watu wengi sana, na mimi alikuwa ameniweka kwamba katika wanafunzi ambao nilianza kumsoma yeye marehemu baba, lakini Mwenyezi Mungu hakufungua, nikawa mzito sana kufahamu kile ambacho baba anacho nifundisha. Kwa hiyo ndipo aliponichukua na kunipeleka kwa Sheikh Gaba. Huko ndo Mwenyezi Mungu akafungua milango ya ilmu na kupata ilmu, na kile ambacho ninachokuwa nafundishwa kinakaa,
Ambaye ni rafiki yake.
ni ambaye ndiyo rafiki yake.
Unakumbuka ni kitu gani cha mwanzo ambacho ulisomeshwa na Sheikh?
Kwa sababu nilipotoka kwa baba nilikuwa sina ufahamu wa kufahamu. Nilipoenda kwa Sheikh Gaba basi nilianza na Suratul Fatiha, alinianzishia hapo. Basi Mwenyezi Mungu akafungua kifua changu, nikawa nimemaliza msahafu kwake na ilmu hizi za vitabu vya kawaida kawaida vya kifiqhi nimesoma pale. Baada hapo nafikiri Sheikh Gaba alinipeleka markazi yeye, na nilikuwa mimi na mwanae mmoja Ghalib, anaitwa Ghalib kwa jina wako Ghalib, Ghalib Hassan.
Anaitwa nani? Anaitwa Ghalib, yani kaka kama ndio, ehe.
Tulienda markazi, bahati nzuri au mbaya sikudumu sana markazi, lakini nilipitia markazi.
Okay. Katika hivi vitabu vya awali vya mwanzo ambavyo ulivyokuwa umevisoma kwa Sheikh Gaba, ni kitabu gani ambacho ulianza nacho mfano katika ilmu ya fiqhi?
Babu safina hizi, Muqaddimatu Hadhramia, ni vitu ambavyo nimesoma kwa Sheikh Gaba. Hizi vitabu vya lugha aljadidu hizi juzu kama tatu zote, na nini ile hadithi ile kitabu cha hadithi 40 zile kinaitwa Nawawi, nimesoma kwa Sheikh Gaba na mambo mengi, tafsiri za Qur'an.
Arobaini Nawawi. Ndio. Ukiacha Sheikh Gaba, ni shekhe gani mwingine ambaye ulikuwa ukihudhuria halaka zake, vikazi vyake vya kiilmu?
Baada ya Sheikh Gaba nilibahatika kumsoma Sheikh Ali Kijogo, ni Mpemba huyo. Sheikh Ali Kijogo nimemsoma. Pia nikamsoma Sheikh Omar, ambaye nilianza kwa Sheikh Omari alafu nikaja kwa Sheikh Ali Kijogo. Huyu nimemsoma sana darasa lake. Alikuwa ni Mpemba ambaye alikuwa akiishi Buguruni, lakini alikuwa na darasa maeneo ya Mabibo, darasa la watu wazima baada ya swala, baada ya magharibi.
Sasa ukiacha hii na kwa madarasa ya Sheikh Gaba, ukasema ulikwenda kupelekwa pale Markaz cha Ng'ombe, ukaenda pale ukasoma, kuna sehemu nyingine yoyote ambayo ulikwenda kwa ajili ya kusoma?
Hapana, ukiacha hizo sehemu nilizozitaja, kwa Sheikh Gaba Markazi, kwa Sheikh Omari na Sheikh Ali Kijogo, hizo ndio sehemu ambazo nimepita.
Marafiki zako gani unaowakumbuka ambao mlikuwa pamoja katika safari ya kusoma ambao mpaka sasa hivi wapo?
Ambaye namkumbuka rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma wote, Sheikh Ghalibu Adam, namkumbuka.
Wa kwanza Ghalibu.
Pia namkumbuka kuna mmoja jina nimemtoka kidogo, kama baadaye nitamkumbuka nitamtaja.
Ambaye sasa hivi yuko wapi?
Yeye yupo lakini yupo mkoani naye anaamiliana na mambo haya ya kusomesha.
Yaani mpaka leo mpaka kesho naye anasomesha.
Anasomesha.
Aha. Wapo katika marafiki zako waliotangulia mbele ya haki ambao ulikuwa ukiamil nao katika masomo?
Waliotangulia hapana.
Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu.
Amin.
Bismillahi mashaallah. Haya, turudi sasa katika harakati zako.
Naam.
Harakati zako.
Hizi harakati zangu za kumadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shughuli zetu hizi, kwanza mtu ambaye aliyenihamasisha kuingia katika jambo hili ni Kijogoo. Kijogoo miaka ya nyuma sana, wakati anaamiliana na Madrasatu Itisam, nilikuwa namfuatilia sana na nilikuwa napendezwa na kile anachokifanya. Kwa hiyo na yeye ni mtu ambaye amenihamasisha sana katika kuingia katika jambo hili, Kijogoo kaka yangu. Baada ya hapo nilikuwa napata bahati ya kuhudhuria katika firqa ya Shekhe nani wa Ahbabi ambaye Sheikh Ali, Sheikh Al-Haqir Sheikh Ali Komorian.
Al-Haqir Sheikh Ali Mzee Komorian, Allah arhamhu.
Alikuwa ni mtu ambaye ananipenda sana na alikuwa ananipa mialiko katika firqa yake, nikienda nikitoa mashairi basi anapendezwa na lile jambo. Ni mtu ambaye naye vile vile amesababisha sana kudumu katika jambo hili.
Sasa tukirudi kwanza kwa Maalim Rajab Kijogoo, kuna beti gani ambazo ulikuwa ukivutiwa nazo mwanzo wa safari yako kutoka kwa Al-Habib Kijogoo?
Na ziko nyingi, siwezi kuzikumbuka, ziko nyingi na za zamani.
Moja ambayo unajua ilikuwa ikikuhamasisha mpaka ukasema ngoja na mimi niwe kama yeye, bismillah, mfano.
Ziko nyingi Sheikh, siwezi.
Hiyo hiyo katika nyingi, mimi nataka moja. Hizo nyingi ziache, hizo nyingi sizitaki, mimi nataka moja tu.
Ni yale mashairi tu ambayo na madihi Mtume na kumta
Tunataka kuthibitisha kwamba wewe role model wako ni Maalim Rajab. Imethibiti na ishathibiti kwamba yeye yupo katika kazi ya kummadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu tunamfurahikia, bismillah mashallah, lakini nataka
Nilikuwa nikimsikiliza na mimi kupata ile hamasa na mimi kuchukua mashairi ni kufanya kama yeye, lakini ilikuwa sio kuchukua mashairi yake. Na
watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, leo kama nilivyotanguliza kusema, katika studio zetu tumepata mgeni, na mgeni wetu huyu ni mmoja katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakikatan ni katika vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana katika kuwahamasisha watu katika kumadih Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu yetu Al-Akhi Seif, leo ndio ametutembelea na tunazungumza naye mawili matatu. Katika mazungumzo yake mmemsikia kwamba anasema mmoja katika watu ambao aliwaiga ni Maalim Rajab Kijogoo, kwa sababu alikuwa akivutiwa naye. Nilipenda atuletee moja katika abiati kutoka kwa bwana mkubwa, lakini anasema ziko nyingi. Ziko nyingi. Sasa tunaendelea na mazungumzo yetu haya taban. Sasa baada ya hapo ikawaje sasa mpaka ukawa umeingia kindaki ndaki katika hili jambo?
baada ya hapo ni kwamba nilipoona kwamba ni jambo ambalo wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao wanalipokea vizuri, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na mimi Mwenyezi Mungu anikubalie kuwa niwe katika vipenzi katika hao.
Jambo lako hili lina changamoto hili jambo.
Na hili jambo lina changamoto zake Ni pale ambapo kwanza mimi mwenyewe zamani nilikuwa mimi na Shani tunatoa mashairi, lakini tulikuwa tunatoa mashairi katika hali ambayo haina taswira nzuri. Tunaweza kwenda katika maulidi,
Subiri kwanza ili watazamaji wapate kuelewa tunalolizungumza. Hebu toa moja katika mashairi ili watazamaji wajue tunazungumzia nini hapa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyid walad Adnani wa rasulil malik arrahmani qawafi nuni nuni wa ma'dini aljudi wal ilmi wal burhani sallallahu alayhi wa ala alihi fi jami'i al-awqati wal ahyani adada ma habbat ala al-usati nasamatu al-ghufrani wa ma fadat ala al-muti'ina nafahatu ar-ridwani salatan maftuqatan bi'abiri al-miski war-rayhani daimatan bidawami al-mulki llahi al-karimi al-mannani qawafi nuni nuni.
Kawafi nuni nuni, mbona sizioni hapo kawafi nuni nuni? Nataka uniashirie kawafi nuni kwamba hapa nuni nuni.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyid walad Adnani nuni wa rasul nuni wa rasulil maliki rahmani
Wala Adnani nuni, twende Rahmani nuni,
nuni wa ma'dinil judi wal ilmi wal burhani nuni wa ma'dinil judi wal ilmi wal burhani sallallahu alayhi wa ala alihi fi jami'i al awqati wal ahyani
nuni, nuni
adada ma habbat ala al-usati nasamatu al-ghufrani
nuni
wama fadat ala al-muti'ina nafhatu ar-ridwani salatan maftuqatan bi'abiri al-miski war-rayhani daimatan bidawami al-mulki llahi al-karimi al-mannani.
nuni nuni nuni
Tayib.
nuni, nane hizo.
Naam.
Naitaka nuni ya 9. Nichomoe nuni ya 9 hapo ili tuende na witri.
Inshallah tutaileta katika hadhara zinazokuja.
Utaileta eh?
Tutaileta.
Basi.
Naam.
Na una beti nyingine ambazo hii kawafi nuni nuni, kuna kawafi nyingine ambazo zinakwenda na ya harfu nyingine isiyokuwa nuni.
Zipo lakini sijazihifadhi kwa muda huu.
Ndio, ndio.
Zipo na kuna beti nyingi na nazitumia kutoa katika kummadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zingine zinakuwa sio beti, zinakuwa zina ujumbe ama ni hadithi. Mfano tachukua kuna beti moja naizungumzaga sana na nimekuja na kitabu chake. Ile beti inasema hadha albid'u la yuqra'u anfuhu. Ni maneno yale, hadha albid'u la yuqra'u anfuhu, afu hadha Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yuzanu bihi rajulun illa rajaha bihi.
Watazamaji wa Al Ameen TV, ajabu leo Daruweshi kanibebea mpaka vitabu, kaja na begi lake la vitabu. Sasa leo hapa patakuwa hapatoshi, kwa sababu mimi nilikuwa najua atatutembelea tu utembeaji wa kawaida, kaja na begi la vitabu. Haya, twende tuone mambo.
Naam, kwa mfano nimesema maneno yale ambayo nazungumzaga, hadha albid'u la yuqra'u anfu, hadha Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yuzanu bihi rajulun illa rajaha bihi sharafun wa nublan wa fadlan wa aqlan wa in kana fil mali kullu fa innal mala dhill zail wa ardhun hail wa ariyatun mustaddatun ila akhiri. Sasa yale ni riwaya ambayo nimeitoa katika Mutali'atu wan Nusus, kitabu hiki
Almutalatu wan-nusus.
Al-Mutali'atu wan Nusus.
An-nusus, ndio, ndio.
Ni kitabu ambacho nilibahatika kupewa markazi.
Ndio.
Sasa katika msomo ni huu hapa huu, Zawaji Nabii sallallahu alaihi wasallam min Khadija.
Ndio.
Sasa haya maneno yapo katika msomo huu, na hii ni hadithi na ambayo nasema yarwi Ibn Sa'd fi tabaqatihi naqlan an Nafisata binti Munia wa hiya qaribatan li sayyidati Khadija.
Na Allah.
Unaona? Kwa hiyo yarwi Sa'd ndio ambaye ameipokea hii hadithi.
Kwa hiyo kuna Kuna shairi nyingine unazozitoa kwa maana kwamba sio shairi,
So maana kama so shairi kama shairi zinakuwa zina ujumbe labda hadithi mane
shairi kama shairi, unachukua ujumbe ima katika riwaya za hadithi au nini, ndio unakuona unazitoa ili kufikisha ujumbe kwa wapenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na nazitoa ndio kwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Kwa hiyo kama hii hapa
wasallam. Kama hii sasa, haya maneno ambayo kile cha kwanza alikisema hii ilikuwa ni ndoa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomua Bi Khadija.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hii hadithi Saadi ndo ambaye anaizungumzia, na yeye ameitoa kwa Nafisatu binti Munia wa hiya qaribatu li sayyidati Khadija. Huyu Nafisatu binti Munia alikuwa ni shosti wake Bi Khadija, yani rafiki wake wa karibu.
Shosti ndo nini? Inshallah. Ndio.
Ushaniona eh?
Ndio.
Kwa hiyo Saadi ndio ameyapokea maneno haya kwa Nafisa. Kwa hiyo tunapomzungumzia Khadija tunajua kwamba ni mwanamke alikuwa wa namna gani.
Ndio.
Ni mwanamke alikuwa mzuri, mwenye mali nyingi, mwenye sharafu yake.
Bismillah mashallah. Bismillah. Bismillah mashallah.
Unaona? Sasa inasema ile riwaya, anasema kila mwanamume alikuwa harisun ala zawajiha, alikuwa na pupa katika kumuoa. Kila mmoja alikuwa anataka kumuoa Bi Khadija.
Khadija binti Khuwailid radhiyallahu.
Wa hiya tamannat, naye alikuwa anajizuilia. Wanakuja wengi, lakini yeye akawa anajizuilia. Hii hadithi ukisoma. Sasa ndo anasema kwamba Nafisatu binti Munia huyu ambaye alikuwa ni shosti wake Bi Khadija, anasema fa arsalatni dasisatan ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akanituma mimi niwe kama mshenga niende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bi Khadija alikuwa ameathirika na Mtume Muhammad, alikuwa akiamiliana naye na alikuwa akiathirika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ule uaminifu wake Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo akawa anashindwa kumuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Darueshi, vitu unavitoa katika vitabu, kumbe sio
Sikurupuki tu, yani nazitoa katika vitabu, sikurupuki. Na ndio maana unakuja utaona hata mashehe, jambo hili umelipokea vizuri na umeona nimekuwa na marafiki mashehe zangu, Sheikh Walidi, Sheikh Uthmani, Sheikh Mziwanda, Sheikh Mkoyogore ni mtu ambaye amenifahamu muda mrefu, ananikubali vizuri na mashekhe wengi wananikubali.
Bismillah mashallah. Bismillah mashallah. Bismillah. Bismillah mashallah. Bismillah mashallah. Hata na sisi tunakukubali.
Naam, tayib. Sasa nikimalizia hiki kitu, hii hadithi, huyu Nafisa alipoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akashindwa aanzie wapi kufikisha habari za Bi Khadija kwamba Bi Khadija ameathirika na nani?
Alex.
Mtume Muhammad.
Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo akaanza mbali. Alipofika akasema, ya Muhammad, ma yamnauka minazawaji, E Muhammad, jambo gani nakuzuilia usioe? Ya Muhammad, ma yamnauka minazawaji, jambo gani linakufanya wewe linakuzuia usioe?
Ngoja Darueshi Seif, ngoja.
Naam.
Tukikuwa tunakupanga katika safu za wazungumzaji kwa kutoa muhadhara au mawaidha, utamudu?
Sheikh Ali, mimi
Ndio.
huwa nasimama katika mimbari za Aljumaa,
Bismillah mashallah, ndio.
nafanya hilo jambo, natoaga hutuba katika misikiti yetu ya Uswahilini huko.
Bismillah mashallah. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nasimama katika mimbari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo nalifanya hilo.
wasallam. Yani maana yake si kwamba bismillah mashallah.
Ni jambo ambalo nalifanya.
Basi huku wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mimbari hizi za hafalati zetu za maulidizi, Daruweshi Sefu msimpe maiki akawa amezungumza ya kimihadhara au ya kukumbusha ile kisheheshehe. Huyu tumwache katika kipengele chake hiki hiki. Hebu waambie kipengele chako, wakumbushe Watazamaji.
Naam, waniache katika Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Sayyid walad Adnani wa Rasulil Malik Rahman.
Allahumma salli ala
Niacheni huku. Huku ndo kwangu. Tayib.
Darueshi mwacheni huku. Darueshi mkimleta huku kidogo kutakuwa na, kwa sababu yeye ana vionjo ambavyo ala sabili almithali mi sina. Sasa Darueshi huku kama atabeba viwanja vyote atavibeba yeye Darueshi. Kwa hiyo abaki hapa hapa.
Naam, tayib.
Nilikuwa nimekuuliza swali la changamoto. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto katika jambo hili la kummadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo nilizokutana nazo ni kwamba siku moja tulihudhuria katika hafla ya ndugu yangu na hapa Magomeni kwa Shiru Muhammad Hariri Shiru, miaka ya nyuma sana.
Bila ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati huo tulikuwa,
Taban, naam.
changamoto zipo katika jambo hili, na hasa ni ile miaka ya nyuma nilikutana nazo kwamba katika shughuli ya Muhammad Hariri Shiru, kipindi kile alikuwa amealikwa shekhe mmoja wa shekhe wa BAKWATA ambaye sasa hivi marhum Gorogosi Amraham.
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Sasa tulitoa mashairi, lakini ile taswira yetu ilikuwa sio nzuri. Tulivaa kama taswira yetu inatuonyesha kama vile watu wauni fulani hivi.
Ndio.
Shani alivaa fulana moja ya Arsenal na mimi nilivaa nguo moja ambayo hazileti taswira nzuri katika madihi zetu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, ndio.
Na hii inatakiwa Waislamu katika majambo yetu tujipambe na nguo zetu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuwa natoa mashairi, Sheikh alipopewa fursa ya kutoa kilma, ilikuwa alituzungumzia sisi
Yaani maana yake nyinyi ndo mkawa maudhui na ndio.
maudhui na mada aliipatia kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo hata lile jambo kwamba yeye hakulipokea, alitukemea na alisema wanasema maneno ambayo hayafahamiki, ya kishetani si kishetani. Kwa hiyo tuliondoka pale wadogo, na lile jambo linikatisha tamaa, lakini wallahi huwezi kuamini, nilipata wito na wa kuitwa na marhum Sheikh Ali Komorian. Nikatumia watu, mwiteni yule kijana, na akanihamasisha usiache jambo hili, kwamba mimi niko pamoja na wewe, endelea kummadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema katika watu ambao sitowasahau Sheikh Ali Komorian.
Lakini hata huyu ambaye ni sehemu ya changamoto, Sheikh Suleiman Muhammad Gorogosi rahimahullahu alayhi, naona kwamba naye usimsahau kwa sababu ni mmoja ya mtu ambaye unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anakudiscourage, anakuvunja nguvu ili upate yani upate kupata moyo zaidi wa kulifanya lile jambo.
Naam, ndiyo ambaye na tayib. Naam, na yeye alikuwa hana maana mbaya. Mimi nilivyomfahamu alikuwa hana maana mbaya, isipokuwa alichokuwa amekilenga sana ni kwa nini mnakuja katika hadhara za Mtume alafu mnasema maneno ya Mtume Muhammad, muko katika hali hiyo, mnakuwa kama wauni fulani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nitakupa mfano, huku nyuma kulikuwa na watu wengi wanatoa mashairi, na ile taswira yao hata mimi ilikuwa kidogo, na mimi ikawa nasema ili jambo itafika stage mashehe watatukataza, na ikitoka tangazo la kukatazwa basi itakuwa na mimi nimejumuishwa.
Ndio.
Sasa nilikuwa najitenga sana nisiwe katika vituko vya wale mabwana. Na kunikumbusha tukio moja katika hafla ya Morogoro kwa Uhuru.
Pasina kuwataja wenyewe.
Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa na aina fulani ya kutoa mashairi. Yeye anapiga vigelegele. Vigelegele nikisema hivyo navijua vile vya kina mama vile.
Ndio.
Basi Sheikh Walidi alipopata nafasi ya kuzungumza alimkemea yule na alisema ili jambo sio zuri, na akatoa mfano kuweni kama Daruwesh Seif. Kwa hiyo nikaona ili jambo na kumbe Na
Yaani ni kweli unalolisema kwamba vijana wengi katika hii bahari ya katika safari ya kummadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanajitahidi, lakini jitihada zao zisiwe zinachupa mipaka.
na na naam, na mimi ndo nasihi hivyo, wasielekee hivyo tukapata hata katazo.
Zinachupa mipaka. Na tamani tuendelee, lakini pia natamani leo niweke kiporo mazungumzo yangu na mgeni wetu katika studio zetu hizi za Al Ameen TV.
Naam.
Lakini kila mwisho wa zuri ambalo mnalipata hapa ndio mwanzo wa mazuri mengi ambayo yanakuja. Sasa katika kufunga kwa hii part 1 au sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu na Daruwesh Seif, nataka atumalizie na abiati ambazo achague mwenyewe, zile za kawafi nuni nuni tayari. Amesema kuna kawafi nyingine zinakuja, hiyo itakuwa 2023, Mungu akipenda.
Naam.
Sasa atumalizie hapo, lakini pia natoa nafasi kwa wale wote mliofuatilia mazungumzo haya. Nini mnataka kufahamu kutoka kwa Daruwesh Seif? Una swali lolote unataka kumuuliza? Muulize kupitia comment. Sehemu ya pili inayokuja tutakuja kumuuliza maswali ambayo nyinyi mmeuliza watazamaji. Mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maliza na maneno ya kumadihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Arsala Allahu Muhammadan bilhuda wa dinil haqqi liyukhrija an-nasi min dhulumati ash-shirki wal jawri ila nuri al-adli ilahi wassalami. Arsalahu fi waqti kana an-nasu fi haja man yaslih sha'nuhum wa yuthawibu bihim ila rushudihim wa qad intashara bainahum adh-dhulma wal-fisada wastahkamat bainahum al-adawa wal-baghdha وفشى فيهم الشرك وعبادة الأوثان بعثه لتطهير القلوب وتهذيب الأخلاق. صلوا على النبي.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Una neno unataka kuambia watazamaji, neno la mwisho la kufungia kipindi?
Naam, mimi nawaambia tu waendelee kufuatilia TV yetu Al Ameen, kutakuwa na mengi ambayo yatakayojiri na mazuri.
Kama mlivyomsikia Daruwesh Seif, na ni kweli kwa sababu kiti hiki alichokalia Daruwesh Seif, nataka niwaleteeni watu hawa tufanye mahojiano kwa pamoja.
Naam.
Namtaka kwanza Daruwesh Abdul Aziz. Abdul Aziz, popote ulipo nafasi yako inakuja. Daruwesh Abdul Aziz anakuwaga na mashairi yake, alafu mnamuumiza sana, mnamwambia anakosea timing. Unatakiwa ukae na Daruwesh Abdul Aziz kwa sababu na yeye kazi yake ni kummadhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mfundishe timing, mwelekeze timing, ikiwezekana wakati mwingine mlete pembeni yako, alafu unamwambia timing hiyo, timing chukua hiyo.
Basi. Yeah. Timing chukua. Naam.
Sasa we timing Daruwesh Seif, timing unazipata wewe. Alafu wanamnini sana na ile sasa ndio unaona ni katika zile changamoto, lakini nampenda Abdul Aziz, nampenda kwa sababu arudi nyuma.
Ndio. Ndio. Naam, nami nampenda. Ndio.
Akianza mashairi yake anaanzaga vipi yule Abdul Aziz? Kuna shairi lake analipenda. Analipenda shairi gani? Allahumma salli ala Muhammad,
Yani ile la Kiswahili Mwenyezi Mungu
la Kiswahili. Mwenyezi Mungu anasema.
anasema
Abdul Aziz, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe katika studio za Al Ameen TV uje kutuambia. Lakini ndio ile anaanzaga bila timing.
ndio.
Mwenyezi Mungu anasema, watu utawasikia sasa nini jamani, Abdul Aziz anammadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sema ndio. Ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo tutamkaribisha Abdul Aziz, tutamkaribisha Maalim Shani, tutamkaribisha liqa yetu kama atatukubalia Maalim Kijogoo, tutakukaribisha Maalim Seif tena, na wewe tuna kazi ya kutengeneza sehemu ya pili.
Naam. Ndio. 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 Naam, tayeb.
Tutawakaribisha wale wote ambao mko katika kazi hii ya kummadhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda nikaweka hata musabaq Atakayekuja na maneno mazuri ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na zawadi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi Do. Mtume Muhammad. Do.
Watazamaji wa Al Ameen TV, haya ni tunafunga, lakini kufunga kwetu ndio kuanza kwetu. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata vya Al Ameen TV. Tunakushukuruni na tunawaomba endeleeni kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment na kushare. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie kila aliyokuwa ya kheri, Mwenyezi Mungu asituweke mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani na kesho akhera tufufue pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama na waja wema. Shukran, ni ndugu yenu Ghalib Nasr Imran Monero, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khair.